Jambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, karibu katika Amashi News. Mimi ni Martin Mhina. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, halmashauri ya wilaya ya Korogwe katika kipindi cha masika 2023 imepanda jumla ya miti 1,273,400 sawa na asilimia 84.8, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000 kwa mwaka. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo katika hafla ya zoezi la upandaji miti 500 kwenye eneo la shule ya sekondari Buna lililoratibiwa na asasi ya Green Africa Foundation kutoka Nairobi nchini Kenya kwa kushirikiana na Canopus Energy Solution Limited kutoka Dar es Salaam. Jokate amesema waathirika wakuu wa mabadiliko ya tabia nchi ni wakina mama na watoto, hivyo suala la utunzaji wa mazingira likisimamiwa vizuri litaokoa kizazi cha Mtanzania.
Hii ajenda ni ajenda nyeti, ni ajenda ambayo ikisimamiwa vizuri itaokoa maisha ya vizazi vyetu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Imetuelekeza haya, ilani ya mwaka 2020-2025, lakini pia maelekezo ya viongozi wetu wakuu wakitanguliwa na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Nimefurahi kupata taarifa kutoka kwenye ofisi yetu ya mazingira pale, najua wanashirikiana vizuri na wenzetu wa TFS, kwamba mpaka hivi sasa tumepanda miti milioni 1.2 na lengo ni kupanda miti milioni 1.5, lakini mimi niwatie shime tupande hata zaidi, kwa sababu vyanzo hivi, kwa sababu tukipanda miti tunalinda pia vyanzo vya maji.
Mkurugenzi wa asasi ya Green Africa Foundation John Kioli amewataka wananchi kupanda miti na kuitunza, huku akiweka bayana baadhi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Utalii ya Tanzania ni kama yetu Kenya, inategemea sana nature based, ambayo watalii wanakuja hapa kuona wanyama, kuona our nature. Tukipata kiangazi inamaanisha ile mito ambayo iko pale itakauka, inamaanisha utalii utateremka.
Mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira halmashauri ya wilaya Korogwe Lina Nyange anaelezea mkakati wa upandaji miti kwa upande wa halmashauri yao.
Kipaumbele cha halmashauri kwa mwaka huu ni kupanda miti katika taasisi za umma na kuhimiza shule za msingi na sekondari kuanzisha mashamba ya miti ili kuwepo na uangalizi wa karibu. Katika mwaka huu wa 2023, shule ya Buna, shule ya sekondari Karage, shule ya msingi kwa Mzindawa zimeanzisha mashamba ya miti.
Kwa upande wao, klabu ya Malihai na utunzaji wa mazingira kutoka shule ya sekondari Buna, katika taarifa yao iliyosomwa na Amina Mwinjuma, wamekuwa na haya ya kusema.
Wanamalhai wa shule ya sekondari Buna, tunaomba kupatiwa mbegu bora za miti, tunaomba kusaidiwa viriba vya kutosha na vifaa kazi ili kutuwezesha kufikia malengo yetu ya uzalishaji miti 200,000 kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Pia tunaomba kusaidiwa kuvutiwa umeme ambapo utatusaidia kuvuna maji kwenye kisima chetu. Mwisho tunaomba kujengewa hostel ili kuwapunguzia wanachama kutembea mwendo mrefu kuja kutunza kitalu chetu.
Kutoka hapa wilayani Korogwe, mimi ni Martin Mhina.